Gigi mambo.
Poa, niambie.
Wewe ndio ulojisaidia kule uja flash eh?
Yeah.
Nyosonyo. Mzungu sasa leo nakucheza unyago na special yako nakupa. Kwanza hii kawaida yako. Sio leo wala jana. Mwangalie vile mashavu yake, mashavu kama anachungulia kisimani.
Mimi
Kwa hiyo mimi naongea na nani hapa? Sinaongea naye mwenye uso wa tenga shepu ya chula. Uache tabia yako.
hivyo unachukulia poa nini mzee? Mi Gigi unajua eh?
Kwa hiyo kama Gigi, unyi wewe, ukojoi, ujambi, una kitu gani cha special cha zaidi? Mweusi kapi la ulambagala.
Unanifokea. Usini.
Eti baba, kirefu cha HIV hapo ni nini?
Kirefu chake hapo ni hamu inayovaa mwili.
Ah, hamu inayovaa mwili.
Ehe.
Sasa leo walikuja wale wapima ukimwi shuleni.
Na ulipokuwa zumbukuku ukawakimbia.
Ah, sikuwakimbia bana.
Ila
Walinipima, wakanipa ushauri na wakanipa yale mampira leo tuna mbele kidoti kwa mbele.
ni kwa nini wakupe ushauri?
Nilikutwa na sijui HIV, sijui ndo ukimwi.
Ati
Upungufu wa kinga mwilini.
upungufu wa kinga gani?
Mwilini.
Wewe ukimwi.
Mimi.
Huyo dokta aliyekupa ushauri alikwambia ukifukuzwa nyumbani unakuwa na maisha gani?
Au ushauri ya kunipa.
Sasa ngoja nije nikupe ushauri
Wewe ushauri gani?
wa kufukuzwa nyumbani unaenda unaishije mtaani.
Court. Eh? Jamani kweli mtoto wa nyoka wa nyoka. Hivi wewe Nasibu wa kutokumhudumia mwanao au umelisi tabia kwa mzee Abduli wewe? Kwani umhudumii mtoto lakini? Ah, sasa Hakim kweli mimi nashindwa kumhudumia mtoto na nyumba South Africa. Alafu mimi ndo msanii wa kwanza East Africa nzima, yani najulikana na makampuni kibao na miradi mingi na makolabo mengi makubwa na kina Rick Ross, wakina Neo, wakina Omarion. Alafu wewe mwenyewe unajua bwana, mimi lebo kubwa ujue. Mr. Chibu D Chibu D Simba Young Original COZ Mr. President, rais wa Wasafi. Kweli nishindwe kuhudumia kitoto jamani? Babu, hujaja kufanya plomo hapa. Ishia hapo hapo. Haya, hivi na wewe mbona uliziki wewe? Yaani unagubu kama ndugu wa mume. Kila ile unayopewa unaona ndogo. Unamfanya mwenzako ATM mashine kitu gani? Haya, tuambie, mtoto hapati nini? Kwanza mtoto wangu hapati malezi ya pande mbili ya baba na mama. Alafu pili, mwanangu anadhoofika, hapati safari za kutoka hapa kwenda South Africa, za kutoka hapa kwenda Dubai, za kutoka hapa kwenda UK. Mwanangu tu mimi anapelekwa Tandale, imezidi sana Magomeni au Tabata. Mimi bwana, hicho ndo kinachoniuma. Alafu na cha mwisho, siku moja moja awe anakuja kwangu na kulala. Ah. Sasa wewe unataka bwana, unataka matunzo ya mtoto? Mimi nataka vyo.
Mami, mboga imekaa.
Aya, iambie iamuke ukae. Iambie.
Mam, shweli, si ni mboga ya jana.
Kama ni mboga ya jana, inafanya nini leo?
Mam, siwezi kula mboga imelala.
Aya, ngoja iamuke basi. Nikienda kuwatafutia, si wa mnalala. Sasa mboga ikilala shida iko wapi?
Zima. Unazima nini? Yuko na vibaraka wake. Huyu mjumbe, huyu ndo anahesabu kura. Unazima nini? Tuwashie TV. Oya, mbona kazima huyu?
Unaweza ukaniangalia ukaona kama nataka kukutongoza hivi. He, kumbe kweli.